Sasa wanazidi kutambaa gizani huku wakijibizana kuhusu mchakato wa jopo la maridhiano, yani BBI, hata ingawa yaliyomo kwenye ripoti hiyo yamesalia kuwa fumbo.
Ikulu ya Rais imesalia kimya kuhusu tarehe ya kuwasilishwa kwa ripoti hiyo iliyokamilika majuma 2 yaliyopita.
Na mwanahabari wetu na mhariri wa masuala ya kisiasa Francis Gachuri na kitendawili hicho.
Tangu lilipofunganya virago majuma mawili yaliyopita, jopo la maridhiano BBI limekuwa likimsubiri Rais Uhuru Kenyatta kurejea nchini ili apokee ripoti yake na kutoa mwelekeo kuhusu utekelezaji wa mapendekezo yake. Na ingawa rais yumo Ikuluni, siku ya kuwasilishwa kwa ripoti ya BBI imesalia kitendawili, lakini hilo halijawazuia viongozi na wanasiasa mbalimbali kujitosa ulingoni kuirindima ngoma ya BBI hata ingawa hawajui yaliyomo kwenye ripoti hiyo. Fununu za pendekezo la kuupiga msasa mfumo wa utawala kutoka ule wa urais hadi wa bunge zikiwachachawiza viongozi wa eneo la Mlima Kenya, akiwemo waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri.
Kama ni inclusivity, tuangalie kila mahali. Kama ni ugawaji pesa, kama ni ugawaji viti ya uwakilishi, kama ni mwananchi insecurity yake, kila mtu aangaliwe kwa katiba.
BBI ni mpaka ituangalie sisi. Tunasema kura zetu ndio nguvu zetu.
Hatuna shida na BBI sisi, lakini BBI lazima iongee mambo ya one man one vote.
Hata hivyo, kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti James Orengo na wabunge wa ODM wanasisitiza mjadala kuhusu BBI unafaa kung'oa nanga punde tu ripoti itakapowekwa bayana.
And those who are opposed to what Raila Amolo Odinga and Uhuru Kenyatta are doing, they are not offering us an alternative at all, at all. Even on the issue of BBI, what is the alternative? I ask.
Anyone who opposes it is like a person whose wife is pregnant, and then you call your wife and tell her, "I will not accept that child because the nose is too long." How do you know the length of the nose of the child before it is born?
Cheche zikielekezewa naibu wa rais William Ruto, huku madai ya kukwaza mchakato wa marekebisho ya katiba yakimzonga.
Wale walikuwa wanasema hatutaki hii katiba waliopost. Sasa wako mstari ya mbele kusema hii katiba ni sawasawa. What has changed in them? Ni kizungu ndani ile ilikuwa imeandikwa, imebadilishwa au ni nini? Msisikie watu kama hao.
Hawa watu wanaokataa BBI ni watu ambao wanataka kupata nguvu ya kuwasumbua watu wetu.
Yote tisa kumi ni kusubiri kubaini yaliyomo kwenye ripoti ya BBI inayotarajiwa kukabidhiwa Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga juma lijalo, ili waafikiane kuhusu ramani ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa na jopo la maridhiano. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.